Hujambo mtazamaji wa Rushuli TV, karibu tena ikiwa ni siku nyingine ndani ya kipindi chetu pendwa cha Kinara ambacho tumekuwa tukikuletea wafanyabiashara tofauti tofauti ambao wakituelezea safari zao za maisha toka pale walipoanza biashara zao lakini mpaka saizi walipofikia. Karibu ungane nami uende ukaangalie leo tuko na mgeni gani, lakini kabla sijakupeleka mbele zaidi kwenda kumtazama mgeni niliye naye, tumezoea kazi hizi sana sana wanazifanya wanawake. Kuna wengine unakuta ameanza kufanya toka akiwa mdogo, lakini pia kuna mwingine unakuta alifundishwa au ni kitu ambacho amesomea. Kwa hiyo leo tuko na kaka ambaye utaenda kumuona, ataenda kutuelezea safari yake ya kazi hii ilikuwaje, alianzaje na amefikaje hapa mpaka leo hii tunamuona hivi. Karibu, mimi ni Juliet Sawatele. Habari?
Salama kwema?
Kwema, za kwako?
Mungu mwema kwako.
Nzuri. Pole na hongera kwa kazi unazofanya.
Asante, pole nawe.
Asante pia. Tukianzia hapa, tumezoea kazi hizi, asilimia kubwa tunaona watu wanaozifanya au wanaojihusisha nao sana sana wanakuwa ni wakina mama au tuseme wadada au wanawake ambao unakuta toka tuko wadogo mtu anachezea midoli, anaanza kwa kutengeneza kuanzia midoli. Nitamani nifahamu kwa upande wako hii kazi ulianzaje? Ulifundishwa? Ni kitu ambacho umezaliwa nacho au ni kitu ambacho toka huko mdogo ulikuwa unakipenda? Lakini kabla ya hapo ningependa ujitambulishe.
Majina yangu kamili matatu, la kwanza Victor Elias Chigona. Jina la sanaa natumia kama Chigo Boy Dreadlocks.
Unajishughulisha na kitu gani hasa?
Mimi najishughulisha na mambo ya urembo kwa maana ya saluni. Mambo ya ususi kwa maana. Yeah.
Umesema saluni mpaka unapaka watu makeup na nini kila kitu.
Huduma zote zipo. Ukihitaji kusuka, kupaka makeup, kila huduma ipo hapa.
Nimezoea hizi kazi asilimia kubwa wanaofanya ni wanawake. Kidogo kwa wanaume kunakuwa na mshtuko kidogo. Kwako wewe ni kitu ambacho umejifunza, labda umeenda chuo ukasoma, au ni kitu ambacho labda mama alikuelekeza au uliona ndugu fulani anafanya, au ni kitu ambacho toka ukiwa mdogo ulikuwa unakifanya?
Mimi kwa upande wangu naona tu kama ni neema ya Mungu na kipawa ambacho amekiweka ndani yangu, kwa sababu ni kitu ambacho tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda, nikazidi kupambana kadri siku zinavyozidi kwenda, nikajikuta ni kwenye hii fani na naifanya pia kwa usahihi.
Kwa ni kitu ambacho toka uko mdogo ulikuwa unakifanya.
Ya, kwa kweli ili labda niliweke wazi kabisa, nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana, lakini nilikuwa sijui ni namna gani naweza nikafanya hii shughuli, lakini namshukuru Mungu siku zinavyozidi kwenda mpaka leo hii mimi naifanya hii shughuli.
Aha, sawa. Na safari yako sasa ya hiki unachokifanya ilianzia wapi?
Safari yangu ilianzia maeneo ya Mwenge. Nakumbuka kuna kijana mmoja anaitwa David ndo alinishughulisha kwenye hii shughuli. Alikuwa anafanya maeneo ya Rufungira pale Mwenge. Nilikutana na mimi katika mazingira magumu, lakini kidogo siku ninavyozidi kwenda akawa ananielekeza. Namshukuru Mungu na mimi nikakaa kwenye mfumo.
Kwa ni ukuanza tu ile kwamba papo umefungua ofisi yako, bali kuna mtu ambaye alikuchukua akakufundisha kidogo.
Ya, kwa kweli kwa mwanzo nilianza katika kufundishwa na nimetumikia sana katika kufundishwa na nikaelewa kile ambacho kitu natakiwa nikifanya mpaka leo hii nakifanya kwa ufasaha.
Sawa. Aina ya wateja wako ni wapi? Yaani wapi ni wengi zaidi, wanawake au wanaume?
Kwa upande wangu mimi naona wateja wangu wengi ni wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaopenda urembo. Kwao mara nyingi nazungukwa na watu ambao ni wanawake. Haina maana kwamba wanaume hawahudumiwi hapa, hapana. Wanaume pia wanapata huduma hapa, lakini sana sana wanawake ni watu ambao nadhani ndio nawahudumia kwa wingi zaidi.
Kwa wengi wao ni wanawake kwa sababu wanapenda urembo.
Wanawake wanapenda urembo. Si hata kwenye maandiko hiyo ipo mamangu. Wanawake wanapenda urembo sana.
Au nikuulize na andiko lenyewe?
Bila kumbuka tu Mtume Paulo anaelekeza hayo maandiko kwamba msiishie tu katika kujilemba bali mjue zaidi hata Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata wanawake wanapenda urembo tangu enzi za kale. Yeah.
Sawa, toka ulipoanza kujifunza kwa mtu mpaka sasa umekuja kumiliki ofisi yako mwenyewe, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo sana sana? Hapa tuzungumzie, nataka kwa upande zote mbili, upande wa wanawake lakini pia wanaume.
Changamoto kila kazi huwa haikosekani. Mimi nafikiri changamoto ya kwanza ni kuweza kumaintain kitu ambacho nakifanya, watu wakapenda, Kumhudumia mteja zaidi ya mara tatu mpaka mara nne akawa narudi ni kazi ngumu sana, kwa sababu ukiangalia masaluni ni mengi, huduma ni nyingi zinatolewa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima kwanza uwe na nidhamu ya kazi ambayo ni experience. Lazima ufanye kitu kwa ufasaha, upende unachokifanya. Mimi nadhani ndo changamoto ambayo nilikuwa nayo.
Na ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo mpaka leo unasema hii siwezi kuisahau?
Changamoto hiyo bana, nakumbuka nilikuwa najifunza mambo ya ususi, nikawa nimejua jua sio sana. Siku moja ilikuwa kama mida ya jioni hivi, kama mida ya saa 4 hivi, kuna mtu alikuwa anaenda kwenye sherehe kwa maana harusi, akawa amehitaji kutinda nyusi, na mimi nilikuwa sina huo uzoefu, lakini kwa sababu nilikuwa mtu wa saluni nikamtinda. Kama unavyojua bahati mbaya ipo, nikamkata kidogo, damu zikatoka. Ile kitu siwezi sahau kikweli kwa maisha yangu, sababu ile dada aliumia afu alikuwa anaenda kwenye sherehe.
Hakuchukulia hatua zozote, yani hakureact chochote?
Ni sehemu ya kazi, aliumia nikampa pole, maisha yakaendelea. Sehemu, yeah.
Sawa. Tuzungumzie sasa faida toka umeanza biashara hii. Imekunufaisha vipi mpaka leo hii na wewe una ofisi yako?
Mi kwa upande wangu naweza nikasema faida kubwa ni kufahamiana na watu mbalimbali, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi ya urembo unazungukwa na watu tofauti tofauti ambao watu wanafanya makazi tofauti tofauti. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kufahamiana na watu mbalimbali, na faida ya pili, namshukuru Mungu alhamdulillah, kinachopatikana maisha yanaenda.
Sawa, ofisi yako inachukua pia watu ambao wanahitaji na wao kujifunza kama wewe ambapo ulivyoanza.
Nilikuwa nafanya hivyo kwa kipindi cha nyuma kidogo, lakini kwa sasa hivi hapana.
Kwa nini hapana?
Nadhani ni changamoto ambayo inatokea katika kuwafundisha watu. Unajua unaweza kumchukua mtu kwa nia njema umfundishe, bahati mbaya unashangaa kesho akishajua tu kabla hajatimiza kile ambacho ulikuwa umedhamiria, unakuta na ashapanga malengo yake, unakuta anakuacha, na ukitegemea kwamba ulitumia nguvu nyingi, akili, maarifa ili kumfanya yeye awe pale, lakini kesho unaona anaondoka zake. Kwa hiyo hiyo inakatisha tamaa pia katika kufundisha.
Lakini kwani anapokuja kumfundisha hamna gharama yoyote ambayo huyo mtu anakuwa amewekewa?
Mimi gharama yangu nilikuwa nawekeza kwa mtu ambaye namfundisha kwamba aweze kidogo, kwamba akishajua anitumikie kwa muda kidogo, akishamaliza hapo basi aendelee na maisha mengine. Lakini sasa inakuwa sivyo hivyo ambao nategemea mimi.
Sawa, ni kuna vijana wengi ambao wanatamani kuanza kama wewe. Huenda biashara sio kama hii unaoifanya wewe, labda anatamani kuanza kitu kingine. Unamshauri nini kijana huyo?
Vijana, mi ushauri wangu kwa vijana, kwanza lazima tujue kwamba tunataka nini kwenye maisha kama vijana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukafanya vikatuendeleza au vikatufikisha katika malengo. So cha kwanza lazima tujue tunafanya nini, lakini cha pili, akipingana hii kauli inayosema kama kijana, basi atakuwa amepingana na mheshimiwa. Mimi cha pili nasema kwamba waende VETA, ni kauli ya mheshimiwa, kwa hiyo tuipokee hivyo.
Naona support kwenda VETA.
Yeah, si moja kutafuta maisha mama.
Wewe umeenda?
Si niko hapa, hii sio VETA.
Sawa bwana, ni kushukuru sana kwa muda wako, lakini kabla sijamaliza, mtu akitaka labda kukupata kwa ajili ya huduma hizo, umesema masuala ya makeup, kusuka, si unasuka mitindo yote?
Ndio, mi nasuka mitindo yote kiukweli.
Sawa, anakupataje sasa na unapatikana vipi?
Instagram napatikana kama chigoboy_dread. TikTok pia natumia hivyo hivyo chigoboy_dreads. Yeah.
Namba yako ya simu na location?
Location ni Lufungira, kwa maana ya Mwenge Lufungira. Namba yangu ya simu 06 15 20 75.
Sawa, mimi ni kushukuru tu kwa muda wako na nikupe hongera kwa hiki unachokifanya, kwa sababu kuna wengine wanaogopa kuanza labda kwa sababu ni wanaume, wanawaza wataonekanaje, kwa sababu ni kazi ambazo zimekaa sana sana kwa wanawake. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa muda wako. Asante sana. Asante sana kwa kutufuatilia. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumekutana na mkaka ambaye ametuelezea safari yake. Yeye ni msusi lakini pia anapaka makeup. Kuna vijana wengine ambao ni wa kiume, wao wanaogopa kupaka makeup au kuwa wasusi.